Hello guys, karibu katika video hii nataka nikakuelekeze jinsi ya kufungua YouTube account. Cha kufanya utaingia katika application yako ya YouTube, utaenda sehemu iliyoandikwa juu, hakikisha utakuwa umeshafungua Google account ambayo itakuwa access. Yaani kama umeshaona umepata access ya kuingia moja kwa moja mpaka YouTube, na maana wewe tayari una Google account. Cha kufanya utaingia katika hii hapa hivi sehemu ya chini hapa kulia chini kabisa pale imeandikwa U. Kuna baadhi za channel zingine unakuta bado hii sehemu ambayo iko hapa chini unakuta iko juu kulia kabisa. Kwa hiyo mimi kwa sababu ya kwangu kishakuja hapa, nita click hapo, kisha kuja nitakuja kwenye channel yangu hii hapa juu hapa Freetech 255, kisha funguka namna hii, nitakuja hapa juu kulia hapa kwenye vidoti vitatu nita click hapo, nitakuja sehemu ya setting hapa, nitakuja sehemu ya account hapa, nitakuja sehemu ya juu kabisa hapa add account, nita click hapo ili tuweze tu create account, tuweze tuka create account mpya. Kumbuka tu mtazamaji, kama unafuatilia channel hii na kama bado hujasubscribe, nikukumbushe tu subscribe ili tuweze kuenda sawa sawa. Cha kufanya uta create hapa, utachagua kama unatengeneza account ya personal, matumizi yako binafsi au ya kwa ajili ya kazi, ni wewe mwenyewe utachagua. Mimi ngoja nitajaribisha, yani kukuonyesha tu, nitatumia personal use. Kwa hiyo nitakuja tu hapa nitaandika majina yangu, kuja nitaandika majina yangu, then nita next. Kuja nitachagua mwezi, nitachagua hapa jinsia, then nitakuja nitachagua hapa akaunti yangu iwaje hapa. Hapa nitachagua kama hutopenda hizi hapa walizokuwekea option hapa, utakuja hii sehemu hapa ya chini ya create hapa. Unaweza kuja uka create ya kwako nyingine, au unaweza ukatumia hii hapa. Kwa mfano mimi nitaweza nikatumia hii hapa, hii ya kwanza kabisa. Nita click, kuja nitaandika password yangu hapa. Kuja nitaandika password yangu hapa, then nita click. Ya itaniletea nianze kuandika phone number. Nitaweka phone number hapa, then nita skip ili kwa mradi niende haraka haraka ili niweze kumaliza. Then nita next. Ya hapo atasoma haya maelezo, wanahitaji nini, kwamba ni sheria ambazo wameziweka na privacy zako ambazo zitakazo kulinda endapo utakuwa umefanya uvunjaji wa sheria. Hapa ndo pata kuwajibisha. Kwa hiyo unatakiwa usome uelewe nini walichokuwa wanakihitaji kutoka kwa mteja wake ambapo atakapoingia katika mfumo huu. Kwa hiyo tutasubiri ifunguke kama hivi. Ya itafunguka kama hivi. Kwa hiyo tutasubiri search. Kwa hiyo channel yetu ni hii hapa, hii hapa ya chini as a account. Kwa hiyo nikija nita click hapa as a account. Kwa hiyo account yetu itakuwa imeisha sign in tayari. Account yetu ni hii hapa. Nitarudi tena pale pale chini kulia pale. Kuja hapa chini kulia utaikuta account yetu ni hii hapa. Ya kama utataka uweke picha utaweka hapa mwanzo, ukija ubadilishe jina la account yako utabadilishia hapa hapa na hapo, utaedit ni wewe mwenyewe. Create a channel. Kwa hiyo tukishamaliza hapo kote, kwa hiyo ndo utakuja hapa. Ukishaandika majina yako hapo, ukiweka na picha, kwa hiyo ndo tutakuja tuta create channel yetu hapa, ambapo sasa hivi channel yetu tumeshatengeneza channel YouTube tayari. Kwa maana tukija hapa tukikliki hivi, channel yetu itafunguka katika mfumo wa namna hii. Ya kufikia hapa sina la ziada, ni kushukuru wewe mtazamaji uliyenifuatilia mwanzo mpaka mwisho.
Nikukumbushe tu kama hauja subscribe, share na wenzako upate kujifunza kupitia chaneli hii. Asante.